Hivi kuna hawa watu ambao hawatulituli kwenye mahusiano tu, leo yuko hapa, kesho kutwa yuko hapa, kesho kutwa yuko hapa, kesho kutwa yuko hapa. Siku moja utapata mtoto, huyo mtoto utatamani atendewe kama wanavyowatendea wengine, kwa sababu wanasema haya maisha, kile unachokifanya ni mbegu, unavyoipanda ipo siku itaota. Je, utatamani mwanao aje kutendewa kama wewe unavyowatendea wengine? Ni kama wewe ni mbaba na unatembea na wadada wengi wengi, na wengine ni wa shule na wengine ni wake za watu, utatamani mtoto wako naye afanyiwe hivyo? Wewe ni mama, hauridhiki na mme wako, unakitembeza tembeza tu huko, utatamani mtoto wako afanyiwe hivyo? Kama hautatamani, basi acha, tulia. Hakuna kipya duniani. Kila kitu ambacho unakitamani mwenza wako anaweza kukifanya. Akikishindwa yeye, wewe kuwa sababu ya yeye kukifanya. Wako ambao wanaume walikuwa maskini wakawa matajiri kwa baada ya kuoa. Wako wanaume ambao walikuwa wembamba wakawa wanene baada ya kuoa. Wako wanawake ambao walikuwa hata watamaniki, lakini baadaye kila mtu akaanza kumtamani kwa sababu ya nini? Amependezeshwa na ndoa. Wako wanawake ambao walikuwa waheshimiki, lakini baada ya kuolewa wakaheshimika. Kwa hiyo kila ambacho nakitamani kwa mtu. Wako wanaume ambao walikuwa wana uongozi, baada ya kuoa wakapata uongozi. Msaidie mwenzako kama unakitamani, yani kama unatamani siku hizi hata vitu vingi, yani vitu vingi. Kama unatamani kitu unaweza kukipanda kwa mpenzi wako na kikafanikiwa. Usiponisikiliza siku moja utanikumbuka. Mimi naitwa Aaron